Ana juu after all, hata nikiingilia mambo ya Gachagua, ako impeached, and once impeached, kama Sonko alitusi mtu makende, anakaa nje miaka 10. Hakuna venye huyu jamaa mwenye alisema shareholder arudi kwa siasa atakuwa presidential candidate. Mr. Speaker, mimi ni mtu wa two term, lakini itabidi imefika mahali tusemezane ukweli. Mr. Speaker, President wetu William Ruto tunajua, okay, Ruto ni tuchange mada kiasi. President wetu William Ruto tunajua ataenda two term, lakini kusema ukweli, wale watu wenye amezingira president including Atwoli wanampoteza. President wetu anapotoshwa. Huyu president venye alikuwa anatafuta kiti, tulikuwa na hopes, hata wengine tulienda against our parents wakituambia huyu mtu ni mbaya nini na nini, tukamsupport tukamchagua. Lakini sasa wale watu wenye alikuwa anasema Ruto ni mbaya, kwanza ni Atwoli kusema Ruto ni mbaya, sasa ndiye anajifanya rafiki yao sana. Majority of us tunafanya hapa kazi industrial area. Atwoli ni mtu wa COTU. Mimi sijui Atwoli chenye yako nacho cha maana hii Kenya nini, yenye mtu mwingine hana. Tangu Jomo Kenyatta mpaka sasa Ruto, ma president watano baada ya Atwoli amekalia hiyo kiti. Unajua hapa industrial area mtu anaweza futwa kazi juu amecheka. Atwoli hajui kitu kama hiyo na ashughuliki. Mtu anaenda hapa kazi, unasumbuka, unatafuta kazi, hakuna, unafukuzwa kazi kwa kosa yenye hujui. Hapa ukienda hapa affordable wanakata Wakenya ushuru, lakini wa Burundi ndio wamejaa hapa, wengine hata hawana ID. Lakini president wetu ako tu affordable inasaidia nini na nini. Hizi nyumba za affordable anajenga hapa Embakasi South. President, kama unanisikia, hizi nyumba za affordable anajenga hapa Embakasi South. Lakini wale watu wenye wanafanya hapa, wale watu wenye wanakuja kuishi hapa, hata Embakasi South hakuna mmoja mwenye aka hapa. Sasa hata hatujui hii manufaa ya hii serikali. Oh, anyway, tunapenda president. Lakini zile vitu zenye anafanya, wale watu wenye wamemzingira wanafanya tukimchukia. Tulikuwa tunajua hustler. Hii story alikuja na slogan ya hustler nini na nini na Cerelac. Lakini wale watu wenye wamemzingira sasa president, hakuna tu hata mmoja yule hustler mwenye anasema nini na nini. Sisi watu wa Eastland tunaitwa magoons, tumekubali. Lakini wakitupea kazi hatutakuwa magoons. Sasa president akitembelea watu, anatembelea watu wa Westland, Karen nini na nini. Lakini watu wa Eastland hatukumbukwi. Sema ukweli, President William Ruto, kama hii ndio manifesto yako, unatupea kazi ngumu sana. Sisi watu wenye tunakupenda kukukampenia. Jua watu wote wenye wako hapa si ati wanakuchukia, hawa watu wanakupenda. Lakini wale watu wenye unatembea nao, ukikuja hapa ukuja mpaka South ama ukuja Eastland, unakuja na watu wengine wa kitambi na koti. Hapa sisi tunatembea na t-shirts. Lakini umekuja na watu wa koti, umekuja hapa na watu wa makoti ndio wanaanza kutu address nini na nini. For sure Mr. President, ukiendelea na hii shughuli yako hii na kina Atwoli, sioni kupita utapita, lakini sioni utakuwa na kazi ngumu. Juu sisi tuko kwa ground. Ile sasa ukiambia mtu President Ruto anafanya kitu fulani, anafanya kitu fulani, ile yenye unafanya ni mzuri, lakini hizi hatuoni manufaa yako. Hapa macartels ni wengi, hadi maji tumepandishiwa na hakuna mwenye anaongea. Juu wewe uko huko unakaa Karen nini na nini, ushughuliki na sisi. Ni hayo tu.